Sabuni hii unakuwa unatumia juu peke yake. Umewahi kuona ukivua chupi yako au ukiwa unafua chupi yako inakuwa katikati kama ina unjano au inakuwa kama imechubuka rangi? Yaani kama wewe mwanamke unakuwa na partner au mwanaume zaidi ya mmoja. What's up guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Mimi naitwa Dijah na huwa natoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama ni mpenzi wa urembo usisahau kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. So kila siku wapenzi, huwa tunaongelea ngozi ya uso, ngozi ya nini. Leo tuongelee jinsi ya kutunza ngozi ya uke wako na pia masuala mbalimbali ambayo unatakiwa kufahamu wewe kama mwanamke kuhusu harufu ya uke wako. Ngozi ya uke wapenzi ni laini and very very sensitive. Ni ngozi ambayo ni delicate, hivyo tunatakiwa tuitunze zaidi ambavyo tunatunza sehemu zingine za mwili wetu. Sio tu kila siku mtu una focus usoni, una focus mwilini, una focus miguuni, unasahau kabisa ngozi ya sehemu zako za siri. So ngozi hiyo wapenzi, ikiwa ina shida, ikiwa yani ina vipele, ikiwa ina muwasho, ikiwa ina chunusi, inaashiria kwamba kuna kitu unakosea kufanya. Na sana sana tunachokosea sisi wapenzi ni kwenye kuisafisha. Watu wengi hawafahamu jinsi sahihi ya kusafisha uke wako. So cha kwanza kabisa wapenzi, tuongelee jinsi ya kusafisha uke wako. So kwa mfano sisi hapa huwa tuna sabuni hizi kwa ajili ya kusafisha sehemu zako za siri au kusafisha uke wako. Sabuni hii unakuwa unatumia juu peke yake, yaani uke wako ndo huu, unakuwa unatumia pale juu. Hatuchukui povu la sabuni tukaingiza ndani ya uke wapenzi. Hicho ni kitu ambacho hakifai na kinaweza kukuletea shida kama miwasho na madhara mengine mbalimbali. Yaani sehemu ile ambayo kuna ota nywele ndio sehemu ambayo unatakiwa utumie sabuni, na sio kuchukua povu la sabuni au kipande cha sabuni uweke kule ndani kwenye uke wapenzi. Hicho ni kitu ambacho hakifai na kitaweza kukusababishia muwasho. Na kitu kingine wapenzi ni kwenye choice ya sabuni ambayo unaitumia. Hakikisha sabuni yako haina harufu kali sana ambayo inaweza ikapelekea mtu mwenye sensitive skin kuweza kupata madhara zaidi kuliko faida. So wakati unachagua sabuni kwa ajili ya kutumia sehemu zako za siri wapenzi, hakikisha sabuni yako iko vizuri, haina shida yoyote na wala haina harufu kali. Baada ya kuosha uke wako wapenzi, hakikisha una moisturize, yani unapaka mafuta kama ambavyo unapaka mafuta usoni, kama ambavyo unapaka mafuta kwenye mwili, pia kwenye ngozi yako ya uke hakikisha unapaka mafuta. Lakini usipake mafuta makali, usipake mafuta ambayo unapaka mwilini eti na yenyewe ndio unachukua unayapaka kwenye uke. Hapana wapenzi, mafuta ambayo yanatakiwa yapake kwenye uke ni mafuta ambayo yako tayari kupokea sehemu ambayo ni sensitive. Kwa mfano mafuta ambayo ni non-comedogenic kama mafuta ya African Shea Butter na pia mafuta ya Miela Yoni Oil. Haya mafuta yote yanapatikana hapa kwetu wapenzi, yatakusaidia wewe ambaye una shida ya kuwa mkavu sehemu ya siri au pia una shida ya kuwa na vipele sehemu za siri, itakusaidia kuweka ngozi yako sawa. Ila usikae bila kupaka mafuta wapenzi, kwa sababu ukikaa bila kupaka mafuta utafanya sehemu hiyo ngozi yake iwe kavu sana na hivyo kukupelekea kupata muwasho, mba na pia vipele mbalimbali. So wapenzi, kisayansi au wasayansi wanavyosema na wanavyodai kutokana na research zao ni kwamba uke kwa ndani unajisafisha wenyewe. Yaani huku nje huku ndio ambapo sisi tunatakiwa tusafishe na maji na sabuni, lakini kwa ndani uke huwa unajisafisha wenyewe kutokana na jinsi ambavyo miili yetu wanawake imeumbwa na jinsi ambavyo inafanya kazi, uke kwa ndani unajisafisha wenyewe. Lakini sisi kuna wengine wametofautiana. Kusafisha huku kuna tofautiana kutokana na mwili wa mtu, kutokana na mtu amezoea kuwa na lifestyle ya aina gani. So kwa tamaduni zetu wapenzi, wengi huwa tunafundishwa kusafisha uke ndani, ila sio kwa kutumia sabuni. Na namna ya kusafisha uke wako kwa ndani wapenzi ni kwa kutumia maji safi na kidole chako tu ambacho hakina kitu chochote. Yaani safisha mikono yako vizuri kabisa kwa kutumia sabuni, halafu unausafisha uke wako kwa ndani kwa kutumia maji masafi. Ila hauruhusiwi, ni marufuku kuingiza vitu vyovyote ambavyo ni vigeni kwenye uke wako kama haujashauriwa na daktari.
So tukija katika swala zima la harufu ya uke wako wapenzi, kuna watu huko nje wanaambiana kwamba uke wako unaweza kuwa na harufu ya chocolate au maua. Seriously, chocolate au maua? Hakuna kitu kama hicho. Kwa watu ambao wanauelewa mzuri na kwa watu ambao ni watu wazima, tunafahamu kwamba uke hauwezi ukawa na harufu ya maua au ya chocolate. Uke una natural odor au una natural harufu ambayo kila mwanamke anakuwa nayo, ila harufu hii inaweza kuashiria mambo mbalimbali kama inabadilika. Kwa mfano, ukiwa unakaribia period, harufu ya uke wako itaanza kubadilika na kuwa harufu kama ya metal hivi au chuma chuma. So hii inaashiria kwamba unakaribia period au period tayari imeanza. Na pia harufu yako ya uke ikiwa na harufu mbaya sana kama harufu ya samaki samaki hivi au harufu ya vitu vilivyooza sana, hii inaashiria kwamba una ugonjwa wa BV au infection yoyote katika uke wako. Na harufu hizi mbaya sana huwa zinaambatana na vitu kama kuwashwa au kusikia kama moto sana sehemu ya uke wako. So hapo unakuwa unaona kabisa kuna kitu hakipo sawa, natakiwa niende hospitali nipewe dawa ya infection au dawa ya kitu chochote ambacho nitakuwa diagnosed nacho. So harufu ya uke wapenzi inatakiwa iwepo, lakini haitakiwi kuwa mbaya sana. Ikiwa mbaya sana inamaanisha inaashiria wewe una shida fulani katika uke wako, na hapo unatakiwa umuone daktari wako aweze kukuelekeza jinsi ya kuondokana na tatizo hilo. Pia factors mbalimbali kama vile chakula unachokula na diet inaweza ikapelekea harufu ya uke wako kubadilika. Kwa mfano, mtu ambaye hapendi kunywa maji mengi, yaani unakula chakula tu asubuhi mpaka jioni, kula mavyakula ya kila aina, ila maji haunywi. Hii itapelekea uke wako uwe na harufu mbaya, kwa sababu most of the time unapoenda kukojoa, mkojo wako utakuwa ni mkojo wa mtu ambao ni dehydrated, hivyo uke wako utakuwa unabaki na harufu kali sana. So ili uweze kuepukana na tatizo hili, unatakiwa uanze kunywa maji vizuri kila siku ya maisha yako ili uweze kuwa na harufu ya kawaida katika uke wako. Na pia kwa mtu ambaye anakuwa na multiple partners, yani kama wewe mwanamke unakuwa na partner au mwanaume zaidi ya mmoja, inaweza ikapelekea kuwa na harufu mbaya ukeni au harufu ya uke wako kubadilika. So zote hizi zinaweza zikawa sababu wapenzi, lakini tukumbuke kwamba uke wako lazima uwe na harufu. Huwezi ukasema ukae uke wako hauna harufu, hiyo pia itakuwa ni shida. Na cha mwisho wapenzi, ningependa niongelee ile hali ya kuchubua chupi. Umewahi kuona ukivua chupi yako au ukiwa unafua chupi yako inakuwa katikati kama ina unjano au inakuwa kama imechubuka rangi, yani rangi ya chupi yako pale katikati panakuwa kama pamechubuka. Hii hali inatokea kwa watu wengi sana. Nataka leo niwaambie kwamba ni hali ya kawaida kabisa, kwa sababu pH ya huku chini au pH ya sehemu zetu za siri ni acidic. Hivyo ikikutana na chupi au nguo yoyote inaweza cause bleaching ya sehemu hiyo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida na ni kitu ambacho ni sawa kabisa. So ikikutokea usijione kwamba mimi eti naumwa just because chupi yako katikati inakuwa ina hiyo kubleach. Hii ni kitu cha kawaida. So kuanzia leo unatakiwa uangalie harufu, muwasho, vipele, CHUNUSI, michubuko. Hivyo ndo viashiria kwamba wewe una tatizo katika sehemu zako za siri, na sio kwamba chupi yako ikiwa imechubuka katikati itaashiria kwamba una shida sehemu zako za siri. So ni hayo tu kwa leo wapenzi. Kwa yeyote ambaye atahitaji sabuni hii kwa ajili ya kutoa vipele na weusi sehemu za siri na makwapani, zinapatikana kwetu wapenzi kwa namba za simu ambazo unaziona hapo hivyo kwenye skrini yako, na utajipatia popote ulipo hapa Tanzania. So asanteni sana kwa kuangalia video hii, tukutane katika video zijazo. Mwa, mwa, mwa.